Ni siku 10 tu zimesalia kabla ya kombe la bara Africa kung'oa nanga. Wenyeji Equitorial Guinnea watakuwa na kibarua kigumu kwenye kundi A watakapokutana na mabingwa wa mwaka 1972 Congo. Aidha, Bukina Faso na Gabon zinatarajia kufuzu kwa raundi ya pili kwenye kundi hilo.
Licha ya Equitorial Guinnea kujikatia tiketi kushiriki kwenye kombe la bara Africa kama wenyeji, Nzalang Nacional watakuwa na kibarua kigumu kwenye kundi A dhidi ya Bukina Faso, Gabon na Congo. Equitorial Guinnea ambao walichujwa kwenye mechi ya kufuzu baada ya kumjumuisha mchezaji ambaye hakustahili, wanatumai kuboresha matokeo ya mwaka wa 2012. Wenyeji hao ambao bado hawajamtaja mkufunzi wao mpya watafungua kipute hicho dhidi ya Congo. Mara ya mwisho Congo kushinda kombe la bara Africa ilikuwa ni miongo mitatu iliyopita. The Red Devils hawajashiriki katika kombe hilo kwa zaidi ya miaka 10 sasa. Licha ya kumaliza wa pili kwenye raundi ya kufuzu, vijana wa Claude Leroy wanatumai watakuwa na matokeo bora kwenye mashindano hayo. Bukina Faso ambao walikosa kutua taji la Africa mwaka wa 2013 watakuwa wakitarajia kuendeleza matokeo bora. Alain Traore na Jonathan Pitroipa wataongoza mashambulizi ya Burkinabe watakapokuwa wakisaka ubingwa wa Africa. Stallions ambao walimaliza wa pili kwenye raundi ya kufuzu watafungua mashindano hayo dhidi ya Gabon. Gabon walikuwa wenyeji wa mashindano hayo mwaka wa 2012 na wanatarajia kuboresha matokeo ya mwaka huo walipochujwa kwenye robo fainali. Kocha wa Gabon Jorge Costa anatarajia mashambulizi ya Pierre-Emerick Aubameyang yatastadika. Robinson Okenye, KTN Michezo.